Bwana, niko na mchambuzi mdogo zaidi nchini Tanzania, Yusufu. Mambo vipi?
Maana mambo yananiendea kama skudu.
Kama?
Skudu makudubela.
Bwana Skudu, kwanza tuanze na hapo hapo. Shikilia hapo hapo Skudu. Bwana, twende upande wa pili, wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kushusha. Siku ya leo wamemtambua golikipa mpya Jefferson Luis kutokea pale Brazil. Unamzungumziaje? Unaweza kuwa na data zote kumhusu yeye?
Sijapata muda mrefu wa kumfuatilia, lakini namna ambavyo nimemtazama ni goalkeeper ambaye ameweza kuhusika, yani Robertinho ameweza kuhusika kwa asilimia kubwa kuweza kumleta goalkeeper, na nadhani kuna kitu amekiona. Kama unahitaji goalkeeper awe bora, lazima uwe na mabeki bora, na kama unahitaji mabeki bora, lazima uwe na kipa bora. Hivyo vitu ndo vitakavyofanya kuwa na uwiano mzuri kati ya goalkeeper na madefender. So ni kipa ambaye amecheza sehemu nyingi na sehemu nyingi sana ameenda kwa mkopo, lakini kama kuna kitu wamekiona kwake na kocha amependekeza kufika kwenye klabu ya Simba, nadhani anaweza kumbadilisha na kumuongezea vitu ambavyo vitamfanya yeye awe bora zaidi. Lakini kwa upande wangu ni tutoe muda, kwa sababu anaweza akaja mchezaji mkubwa akaja tukamkataa, lakini akaja mchezaji ambaye anakuja kwa pressure ndogo na akafanya makubwa. Tumezoea kuwaona wachezaji wa aina hiyo. Yeah.
Wengine wanasema mchezaji huyu katoka kwa mkopo sana na mchezaji mzuri hawezi kutolewa kwa mkopo. Wana wasiwasi pengine na kiwango chake. Unadhani wekundu wa Msimbazi Simba hawajakosea katika hili? Mchezaji amecheza, ametoka timu nyingi sana kwa mkopo.
Kwanza lazima tutofautishe mpira wa hapa na Brazil. Inawezekana wenzetu ni bora zaidi. Kwa hiyo kipa ambaye alikuwa anakutana nao wapinzani wake, huenda kuna vitu ambavyo alikuwa anamzidi, lakini akija hapa nikiangalia kwenye kikosi cha Simba kuna Ali Salim, sidhani kama itakuwa rahisi yeye kushindwa au kuimprove na kuanza kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu atakuwa na maelewano mazuri na kocha. Kwanza wanazungumza lugha moja, kwa nadhani itakuwa rahisi kocha kufikisha kile ambacho anakihitaji kwa golikipa. Na ili golikipa afanye vizuri, nimekuambia lazima uwe na defense nzuri. Kwa hiyo nikiangalia aina ya mabeki ambao wako Simba na kama atafanya majukumu yao kwa uweledi, nadhani hata kama mkimchukua golikipa yoyote anaweza kama defense iko vizuri, hata wakikuchukua Ngwale unaweza kudaka na ukaonekana mzuri.
Yusufu na utani bwana, naweza kudaka.
Ya kama defense itakuwa vizuri, kwa sababu ili timu iwe bora lazima defense iwe bora, goalkeeper iwe bora, ndo timu inakuwa hairuhusu magoli.
Naam.
Kwa hiyo kwa vitu hivyo ndo vinaniaminisha kuwa kipa ambaye wamemchukua kama kuna kitu amekiona na kama kahusika kocha kwa asilimia kubwa, kuna vitu vya kumuongezea ili aweze kuimprove na kucheza kwa namna nyingine ambayo hatakuwa anaenda kwa mkopo. Nadhani hata kipa sasa atakuwa anajua kitu gani ambacho kimemleta Simba, Simba ameona nini kwake sasa, na yeye itakuwa ni kwa upande wake kuweza kudhihirisha kile ambacho yuko nacho na kukionyesha kwa uwezo ambao atakuwa anao. Kwa hiyo mimi nadhani tutoe muda, kama ni goalkeeper wa mchongo pia tutajua.
Bwana, tarehe 6 mwezi wa 8 ni Simba Day. Young Africans wameshamaliza shughuli yao. Simba Sports Club wana lolote la kujifunza lililotokea jana katika Yanga Day?
Mimi nadhani kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika, na binafsi nilipenda namna ambavyo Yanga walitengeneza siku yao. Ukiangalia hata aina ya utambulishaji wao ulikuwa tofauti kidogo, kwa sababu unavyofanya jambo bora kwa msimu uliopita unahitaji msimu ujao pia liweze kuwa bora zaidi ya pale. Kwa hiyo Simba nadhani wanajua wapi msimu uliopita kitu gani ambacho walikifanya ikaweza kuvutia tamasha lao, na wanajua kwa msimu huu kitu gani wafanye. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kuiga kwa upande wa Young Africans nadhani vipo, lakini itategemea na wao Simba kitu gani ambacho wao watakuwa wanakihitaji na kipi ambacho hawakihitaji, kwa sababu tumeona uhasama kati ya Simba na Yanga hawapendi kuigana kwenye mambo yao. Kwa hiyo inaweza ikawa kuna vitu vya kujifunza, lakini wasivichukulie kwa ukubwa huo. Lakini ili sherehe yako iweze kufana lazima ya msimu uliopita iwe inayofuata iwe bora zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri tu, na tusubiri tu tutaona kitu gani ambacho Simba atakuwa amejifunza kwa Yanga na kitu gani ambacho atakuwa amekiongeza. Tunaweza tukasema hivyo, lakini kwa Simba labda ikawa bora zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani Ni jambo zuri kwa namna ambavyo timu zetu zinakuwa zinajiandaa na ufunguzi wa ligi, zinatangaza ligi yetu na inaendelea kukua siku baada ya siku. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nazipongeza timu zote na namna ambavyo zinajiintroduce kwenye matamasha yao ni jambo ambalo linaongeza kitu kwenye ligi yetu.
Nilikuwa napiga interview moja na shabiki wa Young Africans, akalalamika sana kuhusu viingilio vya siku ya Yanga Day kwamba ni vikubwa sana, na tumeshuhudia pia kuna baadhi ya watu wameonekana katika klipu mbalimbali wakiingia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa free. Kwa upande wako, nadhani Simba nao wakiweka viwango hivi ambavyo Young Africans wameviweka, kuna lolote linaweza kutokea baya, labda uwanja ukakosa mashabiki?
Mara nyingi sana kwa upande wangu naona Simba kwenye mambo yao huwa wanajitokeza kwa asilimia kubwa tofauti na Young Africans, kwa sababu nimeangalia sana hata kwenye hizi dabi Young Africans huwa hawajitokezi. Kwa hiyo mimi nadhani hii ndo njia ambayo vilabu vinatumia. Skudu ni mchezaji mzuri, nadhani wengi wameweza kuona namba 6 ambayo ilizungumzwa, bila shaka ameweza kuwatoa wasiwasi namna ambavyo anacheza. Ni aina ya mshambuliaji ambaye hahitaji intro kuweza kumuintroduce namna ambavyo alivyo. Ni mchezaji mzuri kwa upande wangu.
Amekuvutia kwa kiwango alichokionyesha siku ya jana?
Yeah.
Wengine wanasema ni ball dancer, ana vituko tu, lakini uwezo wake sio.
Yeah, nadhani akipunguza ataenda kuwa mchezaji bora zaidi, lakini kama akiendelea hivi nadhani anaweza kuwa kama Morrison. Yeah.
Kwa hiyo unamshauri nini?
Mpira kama anajua mpira wenyewe utamtangaza kuwa anajua, hahitaji mambo mengi, kwa sababu mchezaji ili mambo yako yakuendee vizuri unahitaji kuwa na mambo mengi.
Naam.
Naona Max Nzengeli namna ambavyo hakuwa mkubwa namna hiyo, watu walimchukulia kawaida, lakini naona jana watu tayari washamuona ni moja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kuisaidia Young Africans. Kwa hiyo kama unajua mpira tu wenyewe utakufanya wewe kuwa bora na ukawa mkubwa zaidi, lakini kuna vitu vingine ambavyo usivyo lazima kufanya, basi unaachana navyo.
Vipi Mkude jana katika mchezo wa jana ulimuonaje?
Jonas Mkude nadhani ni wamempa na jina Casemiro. Nadhani ameifanya kazi yake kwa sababu kiujumla ni sasa nakwenda kuzungumza, niliiona Yanga ya tofauti, niliiona Yanga ya aina mbili. Yanga ambayo iliachwa na Profesa Nabi, lakini na Yanga ya Miguel Gamondi. Kama unajua mpira unadhani unaelewa kitu gani nakizungumzia. Kipindi cha kwanza tuliona Yanga ya tofauti na ile ndo Yanga ya Miguel Gamondi halisi. Namna ambavyo ana ataki kwenda kushambulia, waangalia namna gani anavyokuwa anazuia timu yake inacheza kwa pamoja, inafunguka, inakaba kwa pamoja, inashambulia kwa pamoja. Ni kitu ambacho kwa msimu uliopita Nabi alikuwa anakikosa. So nadhani tumeweza kuona kitu halisi ambacho Miguel Gamondi anakihitaji upande wa wachezaji wa Young Africans. Ni mchezaji, ni kocha ambaye anaamini wachezaji vijana. Unaona leo jana anamwacha mtu kama Moloko, anamwamini na kumpa nafasi Nkane. Na unaona kitu gani ambacho alijaribu kufanya. Lakini Yanga ya Nabi tuliona pia kipindi cha pili namna ambavyo ilikuwa inacheza, ilikuwa ina cheza ule mpira sasa halisi wa Profesa Nabi. Ulikuwa uioni ikienda kushambulia na kukaba kwa pamoja, lakini inatumia viungo wake kuweza kufanya mashambulizi na kujilinda. Nadhani tumeweza kuona kitu gani ambacho kina kuwa tofauti na Yanga ambayo imepita.
Bana, tuzungumzie usajili wa wachezaji ya klabu ya Young Africans na kiwango ambacho walikionyesha jana, hasa wachezaji ambao wamesajili msimu huu. Kwa ulivyowaona siku ya jana, unawazungumziaje? Viongozi wamefanya dili kubwa na hawajakosea?
Ya, nadhani kwanza nikianza kuwasifia viongozi wa Yanga, nisifie pia na maamuzi ambayo wanakuwa wanayafanya. Angalia kocha ambaye wamemleta na kile ambacho tumekiona jana, nadhani Young Africans wameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni wachezaji ambao wamefanya kile ambacho wengi walikitegemea. Mtu kama Max Nzengeli nadhani jana tu nilitoka kukutabilia kabla ya mechi, nilikwambia ni moja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kuisaidia timu na nadhani umeona wameweza kufanikiwa, japokuwa bado ndo mechi ya kwanza, lakini Kwa kile ambacho wamekionyesha, nadhani hata mashabiki wanaanza kuweka hisia zao na kuweka matarajio kwenye kile ambacho wanakihitaji msimu ujao. Kama unahitaji kuwa na kikosi kipana, unahitaji kuwa na wachezaji wa ndani na wa nje. Unamwona kijana Dickson Kibabage namna ambavyo alikuwa anashambulia, kuna wakati nikawa sijui kama ni ukimwangalia ukajua kama ni beki, unaweza kadhani ni winga, namna ambavyo anakuwa anacheza. Nimependa namna ambavyo kocha alipanga mbinu zake. Ni kocha ambaye anakwenda na falsafa ya 4-3-3. Unamwona alimwacha kiungo Jonas Mkude, na nadhani kwa mfumo ambao Miguel Gamondi anautumia, Casemiro atafanya makubwa ndani ya Yanga na tutamshangaa. Ni mchezaji ambaye kwenye mipira ya kutoa kwenye zile pasi za macho yuko vizuri, active sana. Jonas Mkude unaona namna gani alivyokuwa anawaona, lakini nilienjoy sana kumuona Max Nzengeli namna ambavyo anaisaidia timu kushuka kuja kuchukua mipira, anajua wakati gani anatakiwa kuwa eneo gani, namna ambavyo anashambulia, na unaona Skudu alivyokuwa anatembea kwenye flanks na kupiga cross kwa wakati. Nimependa namna ambavyo waliutengeneza muunganiko kwa muda mfupi, na nadhani tumeweza kuona kitu halisi ambacho Miguel Gamondi anakihitaji, na kama atapatiwa muda nadhani kuna makubwa anakwenda kuyafanya. Ukiachana na wachezaji wa ambao wamesajiliwa, wachezaji wote walicheza vizuri, na nadhani ndo wakati wao, kwa sababu kocha ni mpya, unahitaji kutafuta namba. Unaona hata beki ambaye wamemsajili Gift Fred, namna gani ambavyo alikuwa ana nidhamu kubwa kwenye kukaba, lakini namna gani ambavyo anakuwa active kuisaidia timu kuweza kuisupport kwenda mbele. Nimependa kitu ambacho Miguel amekitengeneza kwa muda mfupi.
Tuzungumzie mchezaji Crispin Ngoshi ambaye siku ya jana ameonekana amewaka sana mpaka Ally Kamwe akasema kwamba huyu sasa ni Fiston Ngushi, jina la Fiston Mayele anakabidhiwa kama Fiston Ngushi. Kwa upande wako Crispin Ngushi ulimuonaje siku ya jana?
Binafsi alicheza kwa kile ambacho alicheza kwa uwezo wake, na nadhani ameweza kuonyesha kitu cha tofauti na yule ambaye tumemzoea. Hata Zawadi Gift Mauya nadhani jana alikuwa bora sana, namna gani ambavyo alikuwa na tekeleza majukumu yake kwa wakati, jinsi ambavyo alikuwa anaisaidia timu kwenda mbele, anavyojilinda, anavyokuwa super kwenye kutoa na pasi. Wachezaji wote kiufupi walicheza vizuri, na nimependa kitu ambacho kimetengenezwa kwa muda mfupi. Japokuwa bado tumeona kwenye mechi moja, lakini kile tunaanza kuona sasa mwanga Yanga ambayo inaweza ikaja msimu ujao. Wachezaji wote wamecheza vizuri, ukimwangalia hata Jezi Ducapel Moloko kwa jana alibadilika, muangalie Joyce Lomalisa kuna kitu amekiongeza, kina Kibwana Shomari, namna gani ambavyo walikuwa wanatekeleza majukumu yao kwa asilimia zote. Kwa hiyo nadhani tutoe muda sasa kwa kocha ili kuweza kutuonyesha kile ambacho yuko nacho. Binafsi kwangu na Max Nzengeli ndo super ambaye nilivutiwa kwa upande wangu kumwangalia jana. Pia kupata chochote kitu, kupata fedha, kwa sababu gharama ambayo inatumika nadhani ni kubwa sana kuliko hata ya hivi viingilio vya shilingi 10,000, 30,000 na kuendelea. Kwa hiyo viingilio vilikuwa ni kwa upande wangu vilikuwa vya chini, lakini kuna yule ambaye hajiwezi. Kwa hiyo mimi nadhani wangeangalia njia nyingine ya kuwasaidia hao ambao wanakuwa hawajiwezi, kwa sababu wote hatufanani. Kuna mwingine ambaye hali yake ni unaweza ukasema mimi ni afadhali, lakini kuna mwingine pia hayuko hivyo kama ambavyo wewe ulivyo. Kwa hiyo mimi nadhani waangalie njia nyingine ama wanawasaidiaje, kwa sababu nadhani hakuna ambaye hapendi kupitwa na kile ambacho kilitokea kwenye mechi ya jana. Na wengi binafsi niliwaona hata mimi kwenye nilikuwa naangalia kwenye vibanda umiza, wengi walilalamika hivyo wameshindwa kwenda kwa sababu ya kutokana na kiingilio. Mtu unakuta unatoka labda mkoani, kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, kwa hiyo unajikuta unashindwa, unaamua kuangalia kwenye runinga. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri kwa sababu wameweza kufikisha malalamiko yao na wanajua kitu gani sasa viongozi waweze kufanya kwa misimu ijayo na inayoendelea. Lakini pia kitu ambacho walilalamika kwa upande wangu kingine ni Azam hawakuwatendea haki. Wanadai mtangazaji ambaye alipewa nafasi ya kuitangaza mechi hakuitendea haki, kwa sababu alitangaza mechi kama na inacheza Young Africans na labda na Geita. Walitarajia makubwa sana kutokana na ilikuwa ni mechi kubwa, lakini kuna wachezaji ambao ni wapya. Pia ni mambo mengi huwa yanatokea kwenye haya matamasha. Kwa hiyo mimi nadhani mambo mengine tunatakiwa kuchukulia kama changamoto pia.
Bana, tumalize. Una za ndani mzee?
Nadhani kuna kocha kufika mwezi wa kwanza, yani atafika kwa bahati mbaya sana.
Naam. Kwamba atafika kwa hali ngumu sana. Anaweza akaondoshwa.
Inawezekana kabla tu ya mwezi wa 12 akawa ameondoka.
Ni timu kubwa hapa nchini Tanzania.
Ni timu kubwa sana.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.